Mpili TV Online.
Na mpenzi mtazamaji wa Mpili TV, ni kualike katika kipindi chetu bora zaidi, ambapo hii leo timu ya Mpili TV tumetembelea makumbusho ya Karagwe Heritage Museum, ambapo kuna makumbusho ya vitu mbalimbali vya kizamani na vya asilia. Na katika eneo hili tunaye mkuu wa makumbusho haya. Mkuu, majina yako?
Naitwa Bennett Karemera Ruinda, niko kwenye bodi ya wakurugenzi ya Karagwe Heritage Museum.
Naam. Wewe ulio kwenye bodi ya Karagwe Heritage Museum, ni lengo gani haswa liliwafanya kuanzisha bodi hii na kuanzisha tukio hili la Karagwe Heritage Museum?
Kwanza tuliona kuna uhitaji na uhitaji wa vitu vitatu. Uhitaji wa kwanza, Mama Samia ametangulia mbele kwenye filamu yake ya The Royal Tour ambayo inaingiza watalii wengi. Kwa hapa Karagwe tukaona ni fursa kudili kwenye utalii wa utamaduni. Kwa hiyo kwa malengo hayo, hiki kituo Karagwe Heritage Museum moja ni kituo cha utalii, lakini vile vile tukaona kuna uhitaji wa masomo. Vile vile hiki kituo ni kituo cha elimu, wanafunzi wanakuja kufanya study tour hapa kujifunza mambo mbalimbali. Namba tatu, tukaona kuna uhitaji wa tafiti. Kwa mfano kama watu waliosomea masomo ya anthropology ni rahisi sana kuja hapa wakafanya utafiti. Kwa hiyo lengo kuu la kituo hiki ni vitu vitatu: utalii, elimu pamoja na research, utafiti. Lakini vyote hivi ukiviinclude, ukiviweka kwenye sehemu moja, sehemu moja ni kulinda na kuhifadhi mila na tamaduni za mnyambo wa Karagwe. Ndio lengo kuu. Haya ni malengo madogo madogo. Asante.
Naam, ukiondoa swala hilo la kuanzisha kwa hii Karagwe Heritage Museum, inaonekana inapatikana maeneo ya Karagwe. Ni njia gani hivi sasa mnaitumia kusudi iendekezwe hata katika mikoa mingine, wilaya tofauti tofauti? Maana ukiangalia sasa hivi Wanyambo sio kwamba wanakaa Bukoba tu wala Karagwe. Kuna Mnyambo sasa hivi anakaa Dar, kuna Mnyambo sasa hivi anakaa Uganda, kuna Mnyambo anakaa Tabora. Ni njia gani mnazitumia kusudi hata yule Mnyambo aliyoko nje ya mkoa wa Kagera na ndani ya mkoa wa Kagera aweze kutambua?
Asante sana kwa swali zuri. Roma haikujengwa siku moja. Hiki kituo kimezinduliwa tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2024, mwaka huu. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu sana ya kufanya mambo haya. La kwanza tunategemea kufungua website ya kituo hiki, lakini vile vile hivi karibuni ni tayari tumeshaingiza kwenye Google Map. Kituo hiki kinapatikana kwenye kata ya Bugene, kitongoji cha Bugene, mazingira ya Wamrushaka. Ukifika kwenye teksi zinazoenda Kayanga, Kayanga Murushaka ni opposite, ambapo kwenye teksi za Kayanga tu Murushaka ambazo ziko Murushaka hapo kwa Msukuma ni mita 250 unakuwa umeshafika hapa. Kwa hiyo ni sehemu fupi mno, karibu sana. Ndivyo tunavyopatikana hivyo.
Na pengine ukiondoa huyu wa kuja Mrushaka, huyu aliyeko mbali, yeye anaweza kutambuaje sehemu hii kwamba kuna tukio fulani?
Kulitambua ni kusafiri na kufanya mawasiliano. Mawasiliano ni rahisi tu. Mawasiliano kwa simu, mawasiliano kwa email, mawasiliano kwa WhatsApp messages, na yenyewe inawezekana. Nafikiri mwishoni nitatoa namba zangu za simu pamoja na mawasiliano yote kwa ujumla.
Na pengine ukiondoa mtu huyo kama amefika maeneo haya, ni mambo gani atayaweza kuyaona au kuyapata katika eneo hili?
Kitu cha kwanza atakachokiona hapa, atakachokutana nacho cha kwanza kabisa, kuna gift shop.
Duka la zawadi. Kuna vitu vingi vimo mle ndani, akitaka kumnunulia mpenzi wake, mtoto wake nini zawadi, atanunua kwa ajili ya kumpelekea kumbukumbu, hata na yeye mwenyewe kupata kumbukumbu. Jambo la pili atakalokutana nalo, kuna malikale ambazo zitengenezwa na Ndagara mwaka 1820. Kwa hiyo zina miaka kama 200 plus. Hizo antiquities ambazo ni malikale atakutana nazo hapa za kutosha, ambazo zimetengenezwa kwa design tofauti tofauti. Lakini ataona zamani watu walikuwa wanaandaaje chakula, kusaga mtama, urezi kwa kutumia jiwe. Hicho kitu atakiona hapa. Lakini vile vile atakachokiona hapa, atakutana na ngoma zenye miaka 350 na ya miaka 300 ambazo zimetengenezwa kwa gome la miti pamoja na ngozi ya tembo, na zenyewe atazikuta hapa hapa. Lakini vile vile ataona utamaduni wa kutunza maziwa na kuyapa harufu nzuri ambayo ni flavor, lakini vile vile aroma. Process hiyo ya maziwa okuitira, inaitwa kwa Kinyambo kuitira, ataiona hapa hapa. Lakini vile vile akiweka booking ya mapema ya wiki moja kabla, anaweza kukutana na process ya kutengeneza juisi ya mlamba, juisi ya ndizi ambayo inaitwa mlamba, kuifanyia process ya pili ambayo ni kutengeneza rubisi kwa kuiferment huo mlamba, kuferment ukawa pombe ya rubisi. Lakini vile vile akienda mbali zaidi kwa wanafunzi ambao wanasoma masomo ya chemistry, tunaweza kuwapeleka mpaka kwenye process ya kutengeneza spirit ambayo ni gongo, enkonyagi, na yenyewe inaweza kufanyika hapa hapa. Kwa ni vitu ambavyo hiyo ya gongo, kwa sababu si kisheria sheria inazuia kutumia, lakini haizuii kutengeneza. Kwa wanafunzi tunawafundisha, kwa sababu hata maswali hayo yanatoka kwenye vipindi vyao, ili aweze kujua process inafanyikaje. Asante.
Naam, pengine ukiondoa swala hilo, wewe mwenyewe umezungumzia swala la kwamba ukifika maeneo haya unaweza ukamnunulia mwenzako hata zawadi. Na katika makumbusho haya inaonekana kuna mambo mengi ya kihistoria ikiwemo kahawa na baadhi ya mambo ya kale, hata vyuma walivyokuwa wanatumia watu wa kale. Ni vipi hizo zawadi, ni zawadi za kale au ni zawadi za kisasa?
Ni zawadi za kisasa, sana sana ni vinyago ambavyo vimetengenezwa hivi karibuni, na hata nikiuza napata vingine. Lakini vile vile hapo nahamasisha, kuna mikeka, kuna hizi wanazotengeneza wanawake vibo. Pamoja na kuuza, nimefungua fursa kwa vikundi vyote vya kina mama waanze kutengeneza na kuuza, ili na mimi niwatafutie market ya kuuza maeneo haya haya.
Maeneo haya haya.
Hata wakitoka mbali niko tayari kununua, ili mradi watengeneze kwa ubora na watengeneze kwa oda ninayoitaka mimi, watumie mikono yao kutengeneza hela.
Naam, pengine kwa faida ya mtazamaji aliyopo karibu, aliyoko mbali, katika makumbusho haya unaweza ukamwelezea nini? Kama ni mfano swala la kahawa, ukamwambia kahawa nyie mnaitumia kupata vitu gani? Kama ni swala la ndizi, jue ndizi akiitumia atapata nini? Unaweza kusaidia katika swala hilo?
Sawa, asante. Nafikiri tuanze na kahawa.
Naam.
Tuanze na kahawa ambayo kahawa hii aina ya Robusta na Arabica inapatikana katika mazingira ya hapa Tanzania, sana sana Karagwe, lakini vile vile inapatikana Uganda, Rwanda, Burundi na sehemu fulani ya mashariki ya Kongo. Na hii kahawa mwanzoni ilikuwepo hapa Karagwe kabla hata ya ujio wa wazungu. Ila ilikuwa inatumika kwenye mila tu, si kwa ajili ya biashara wala kula. Kwenye mila zenyewe ilikuwa inaonekana ni ufahari hata mtu akiwa na mbuni mmoja. Lakini vile vile ilikuwa inatumika zile coffee beans, vile vipande viwili vya kahawa vya ndani vilikuwa vinatumika kutengeneza mahusiano. Kwa Kinyambo tunasema kusara mkundi. Kwa hiyo walikuwa wanatumia ile kahawa, wanapasua vipande viwili, wanajichanja kwenye kitovu. Kipande kimoja anakichovya kwenye damu ya huyu na mwingine anachovya kwenye damu ya huyu, afu wanabadilishana, wanalishana kama keki. Watakuwa ndugu Mpaka ndugu wa kufa na kuzikana.
Hiyo ilikuwa inatumika kwa mme na mke au ilikuwa ina uwezo wa kutumia hata mtoto na mtoto mwenzake?
Sasa ilikuwa inatumika kwa watu wazima, wanaume kunywana, relationship. Walikuwa yani hata kama hamtoki kwenye ukoo mmoja, wakisha kuwa na mahusiano hayo ya kuchanjana kwenye kitovu, hata mtoto wa huyu haruhusiwi kuolewa kule, hata mtoto wa kule haruhusiwi kuoa huku. Yani wanakuwa tayari wameshakuwa ndugu. Kwa hiyo kwenye mila hizo, kipindi cha ujio wa wakoloni wa Jerumani, kahawa wakaongeza mikakati yake kwa ajili ya iwe zao la kibiashara, kuiongezea thamani, wakaanza kutengeneza hiyo, wakaitengeneza hiyo thamani.
Kuiongezea thamani.
Ukija kuangalia kwa mfano, nitatoa data hapa, ni mwaka 1890 ndio wameanza hiyo process ya kuiongezea thamani hiyo kahawa
Baada ya Mjerumani kuwa amefika sehemu za Afrika Mashariki na
baada ya kufika, lakini yenyewe kuanza kuzalishwa kabisa Karagwe kwa ajili ya biashara ni mwaka 1905. Sasa ukija kuangalia mwaka 1939 Karagwe iliuza tani 10,000 za kahawa.
Za kahawa.
Mwaka 1939 Karagwe tayari ilikuwa imeshakuwa na uwezo wa kuuza kahawa tani 10,000. Lakini ukirudi, ukienda mbele kidogo, kwa mfano miaka hiyo mwaka 1905 kuja na mbele kidogo, Karagwe ilikuwa imeshakuwa na uwezo wa kuuza tani 234
Kabla ya ujio wa wakoloni.
Baada ya ujio wa wakoloni. Lakini kuja kufika mwaka 1939 ilikuwa imeshafikia uwezo wa kuuza tani 10,000. Sasa kipindi cha hivi karibuni tukichukua data za